Asante. Wazazi, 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 sijui tutaenda kusimulia nini nyumbani kama tutatoka. Tukitoka tukiwa tumenuna, sikanyage mwenzio. Tunacheza kiustaarabu. Asante, asante sana. Taasisi yetu imekusudia kujenga kizazi bora na kizazi chenye maendeleo endelevu kwa Child Support.
Ni darasa ambalo tunawapokea watoto kuanzia miaka 2 hadi miaka 3 kwa wale ambao wasiokuwa na ulemavu. Na kwa wale wenye ulemavu, kwa sababu ukuaji wao ni taratibu, anaweza akaja muda wowote na kwa miaka yoyote, kwa sababu ni darasa ambalo ndo tunaloanzia kwa ajili ya nani ya elimu yao. Wanaanza hapa kwanza baby class ili wapate ile elimu ya awali. Hata kama mtoto ana ulemavu wa aina fulani, lakini hapa ndo anapoanzia. Hata kama ana changamoto ya kula ya nini, hapa ndo anapofundishwa ili aendane na mazingira ya shule na mazingira ya madarasa mengine atakayoenda kuyafikia. Na pia katika nani kuwafundisha kwao, pia tunaandaa IP ambayo ni mpango mkakati ambao tunaendelea nao kwa ajili ya watoto wale ambao watoto wenye ulemavu. Tunaandalia hiyo IP tangia siku ya kwanza anapofika, tunamwangalia kwa siku ya kwanza amekujaje, pengine analia, pengine hawezi kula, hawezi kuvaa, hawezi chochote kile. Kwa hiyo tuna hizo IP hapo ambazo ndo tuna nani.
Sawa sawa. Labda kwa kirefu cha IP au kwa lugha rahisi ili mkuu au na wazazi waelewe.
Nani IP ni nani? Ni mpango mkakati wa elimu jumuishi kwa ajili ya nani ya watoto katika ukuaji wao. Kwa hiyo
Ah, kwa hiyo umesoma hivi vitu wewe mwenyewe yani. Ndio maana unalijua vizuri.
Na pia tuna nani hizi hapa, mtu anaweza akashangaa mbona kuna birthday nini? Hizi birthday ni kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya wao wenyewe waweze kufurahi na watoto wenzao. Na pia hata mwalimu unajua kwa mtoto huyu ana saizi leo ana miaka fulani, leo ni siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo vile tu mnavyokaa darasani na kuwaimbia happy birthday to you nini, wakafurahi na wenzake wakamwimbia, anajisikia tu furaha. Alafu pia tuna zana za kufundishia kama hizi tulizonazo. Kwa hiyo tunaendelea kuwafundisha kwa kutumia njia mbalimbali watoto wetu ili waweze kuelewa.
Sawa. Nashukuru.
Karibuni sana Child Support Tanzania.
Nashukuru. Hongera kwa sababu kazi ngumu tofauti na kuwafundisha watoto ambao wako timamu. Kwa hiyo hongera. Kutana na hiyo maana yake ni wito, nataka na moyo pia.
Wakati mwingine napokea watoto kuzidi umri huo kulingana na mahitaji. Napokea watoto ambao wametoka baby class, darasa ambalo wametoka kuliangalia, wanakuja humu. Darasa langu lina watoto 22, lakini ni watoto ambao wana mahitaji tofauti tofauti. Darasa langu lina watoto ambao wana usonji, lina watoto wenye ulemavu wa viungo, lina watoto wenye ulemavu wa akili, pia nina watoto ambao ujifunzaji wao ni wa taratibu. Nafundisha watoto wangu kulingana na mahitaji yao.
Sifundishi kitu, nafundisha kitu kinachofanana lakini kwa namna tofauti tofauti, kwa sababu sio watoto wote wanahitaji kujifunza elimu ya darasani. Kuna watoto ambao tunaangalia kwa wakati huo wanahitaji nini. Kwa mfano, nimepokea mtoto ambaye hawezi hata kwenda chooni mwenyewe, kumfundisha kwanza kabla hajajifunza namba 1, 2 labda mpaka 10. Nini kinanifanya iwe rahisi kujua watoto wangu wana mahitaji gani? Nina IEP ambayo inanirahisishia mimi sasa nijue hitaji la mtoto gani ni lipi na lipi. Ninazo IEP mbili. Ya kwanza tunajaza tukiwa watu watatu au wanne, mimi, mzazi, mtoto na daktari wakati mwingine akihitajika. Lakini ya pili ni ile pale unaona tumeandika majina ya watoto na mahitaji yao. Ukisoma pale unaona kila mtoto ana mahitaji yake. Kuna mwingine anatakiwa kujifunza kusoma, kuna mwingine anatakiwa kujifunza namna ya kwenda ajisaidie mwenyewe. Hapa najua mtoto wangu huyu anahitaji hiki, natakiwa nimfundishe hiki. Kitu kinachonifanya darasa langu liwe rahisi katika ufundishaji, natumia sana mbinu ya mtoto kwa mtoto. Tunawafundisha watoto wetu ili waweze kujisaidia wao kwa wao. Kwa hiyo mbinu hii ya mtoto kwa mtoto ilinisaidia kwa sababu wakati mwingine natakiwa niwe darasani na nimsaidie mtoto nje, lakini kwa kuwa nimewafundisha watoto wangu namna ya kumsaidia mwenzao, inakuwa ni rahisi sana sana kwangu kufundisha. Kitu kingine ambacho tunawasaidia sana watoto wetu ni nakuwa nao darasani, lakini naona mahitaji yao, wao wanatakiwa wafanye mazoezi. Kwa hiyo nitapita sehemu ya mazoezi kule, wanaenda kufundishwa, lakini akiwa kwenye ile stendi pale anakuwa anafanya zoezi huku anajifunza. Kwa hiyo kwake inakuwa sio adhabu, inakuwa ni kama sehemu tu anaona ni sehemu ya kujifunzia, kwa sababu natakiwa nikae hapa nijifunze. Asante sana, karibu.
Hii ni maktaba yetu, ni maktaba jumuishi ambayo tunaitumia hapa CST. Katika maktaba yetu tuna vitabu vya aina mbalimbali. Vitabu tulivyonavyo ni kuanzia mtoto mwenye umri wa miaka 0 na kuendelea mpaka mtu mzima. Hata wewe pia ukihitaji vitabu vipo huku library. Na vitabu tunasema ni vitabu jumuishi kwa sababu vinagusa mahitaji yote ya watoto tulionao. Kuna vitabu vya nukta nundu tunavyo hapa, inclusive books. Hivi vitabu vya watoto wote wenye mahitaji maalum vipo hapa. Kuna watoto wenye uziwi, wasioona, wote wanapata vitabu vyao hapa, wenye autism. Na vitabu vyetu pia vimetenganishwa kwa sababu kuna vitabu hivi vigumu vyenye ganda gumu ambavyo tunavyo. Hata mtoto yule tunasema wale watoto ambao wanatoka na mate, akikitumia hiki kitabu hakiwezi kuharibika na atakifurahia. Vile vile vina maandishi makubwa ambayo mtoto ambaye anaanza kujifunza kusoma anaweza akasoma na akaelewa. Hata wewe mtu mzima kama macho pia yana shida, unamsomea mtoto story anaielewa kwa sababu maandishi pia ni rafiki. Vile vile tuna novels ziko hapa. Hizi novels ziko katika stage tofauti tofauti na vile vile kulingana na umri na wewe kitu unachotaka ujifunze vipo hapa. Na unaweza ukazunguka pia huku, vitabu vipo vya aina mbalimbali. Tuna Bible, tuna dictionary, hapa tuna vitabu vya michezo. Pale pia tuna puzzle za kuchezea watoto, kwa sababu watoto wetu sio watoto wote wanapenda kusoma, mwingine anapenda kucheza. Vile vile pale kuna kona ya michezo kama unavyoiona. Tukiingia maktaba humu, mwalimu anawasomea watoto hadithi au watoto wengine wanasoma wao wenyewe. Kuna mwingine hapendi kusoma, kwa hiyo anakaa kwenye kona ya michezo pale, anakuwa anacheza na wenzie, huku wengine wanaendelea kusoma. Nia yetu sisi watoto wote waingie maktaba na wajifunze. Anaweza akajifunza vitu mbalimbali kupitia michezo pale, mtoto akaburudika. Karibu sana ndugu mgeni rasmi, ukihitaji pia vitabu vipo, tunaazimisha. Karibuni sana.
Asante. Hongereni kwa kazi nzuri, bado kazi ni nzuri kwa sababu kama mnaweka watoto wote na wanapata wasaa kusoma vitabu viko vingi, ni kazi kubwa. Kazi kubwa. Ila tu naona kama pamebana kidogo hivi.
Ni sahihi.
Hili ni darasa la upper class, ni darasa la mwisho kwa hapa Child Support Tanzania tangia mlivyoanzia kule mpaka mlipofika hapa. Ni darasa ambalo tunatoa mafunzo kwa ajili ya watoto wanaojiandaa kwenda darasa la kwanza.
Na wale ambao wanakuwa waendi darasa la kwanza wanakuwa wanaenda kwenye kufanya life skills, pia tunawaandaa kwenye hili darasa. Karibuni.
Njoo.
Nashukuru.
Uje.
Kwa hiyo akimaliza hapa ndo unaweza ukawaandaa kwenda primary level.
Yes, primary level au nani mafunzo ya life skills, tunamaanisha yale mafunzo ambayo yanamsaidia mtoto kulingana na ulemavu wake ambao anakuwa nao ili ajikimu kwa baadaye.
Child support.
Na kwa majina naitwa Dina Leonard, niko na mwalimu mwenzangu ambaye ni assistant.
Emmanuel Hezron Kanjenga.
Sawa sawa.
Na hili darasa linapokea kuanzia watoto kuanzia miaka 5 mpaka 7. Karibuni. Maswali labda kidogo.
Ama swali hata kama nitakuuliza, lakini wewe tayari umeandaliwa kwa ajili ya shughuli hii. Kwa sababu nitakachokuuliza ndicho utakachokijibu. Nikikuuliza unapata shida gani kuwapata ambao kila mtoto ana aina yake ya tatizo lake na ukakaa nao, wengine wameshaeleza kwamba kwa sababu mna hiyo profession ya kufanya hivyo.
Yes.
Wakati mwingine mtu anaweza asisomee, Mheshimiwa Diwani, lakini kwa sababu ikawa na watoto tayari anazoea namna ya kuishi nao.
Anakuwa anapata ujuzi.
Kwa hiyo sawa.
Mheshimiwa Dasi, mimi na swali. Mimi na swali kwako madam.
Uulize.
Wale watu ambao na wameshahitimu, hii ni upper class. Baada ya hapo, je, unachuja ambao wanakwenda primary, wanakwenda wapi, au mna kituo kingine kikubwa zaidi ya hichi ambacho wanakwenda kupata mafunzo zaidi kulingana na umri pia?
Okay, labda ni jibu hilo. Hapa akishaingia ile darasa, kwa kuna ule umri ambao alikuwa amefikia kwenda darasa la kwanza, tunamchuja. Ndio maana sisi tunafanya kazi na baadhi ya shule zingine ambazo tunakuwa tuna walimu tumeshawa train. Kwa hiyo anaweza akatoka hapa anaenda kuendelea na elimu ya shule ya msingi, kunakuwa na wale walimu ambao wanakuwa wameshapata mafunzo huko, kwa hiyo wanaendelea naye. Na kwa wale wengine unakuta walimu waliopata mafunzo katika hiyo shule ambayo iko karibu yeye, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo sisi tunamwezesha labda kumtengenezea miundombinu. Kwa mfano kama hapa Iwambi labda anaweza akaenda huyu, lakini labda yeye kwa sababu njia kupitia wheelchair ikawa shida. Kwa hiyo sisi huku tunaenda tunamwezeshea zile njia za kufanya kupita, na walimu wanapewa mafunzo, kwa hiyo anaendelea. Ila kuna wengine miundombinu inakuwa ni changamoto, labda ukarabati wake unahitaji mkubwa sana. Kwa hiyo ina maana anaendelea kusoma hapa mpaka hiyo level ya primary, then mitihani anaenda kufanya kule. Sijui nimejibu sawa.
Yeah, sahihi, sahihi.
Unajua mimi alishanitega mkuu wa utawala. Alieleza kila kitu na mwenyekiti. Ndio maana hata kuuliza napata shida. Nikaa pale amenipa brief ya kutosha, nikasema basi sina namna ya kuuliza. Ila ongeleni kwa kazi.
Nashukuru, karibuni.
Asante.
Yeah, sahihi.
Tunahusika na masuala ya mazoezi ya viungo kwa ajili ya mtoto. Tukisema mazoezi tunamaanisha mtoto kama hakai, inatakiwa tujitahidi ili akae. Kama hatembei, itabidi tujitahidi atembee. Kama asimami, inatakiwa tujitahidi asimame. Kwa hiyo hapa ndio unaona kuna baadhi ya vifaa vyetu viko kama unavyoviona, hii kwa ajili ya kumfanyia mtoto masaji ya mgongo au tumbo. Kuna hizi kwa ajili ya kumpima mtoto uzito.
Mpe anataka kuona.
Anataka kuona.
Hii tunamsapoti mikono.
Uwe zito.
Uzito ni kilo 1. Kwa hiyo tunamsapoti mtoto mkono au mguu, inategemea. Kuna hii kwa ajili ya kumletea mtoto kutafuta hisia. Kuna tofauti viko kwa muda ni mchache. Hapa kwa ajili ya mtoto usonji, anaingia humu anacheza ili apate nini? Kutulia. Hii hapa kwa ajili ya mtoto kukanyaga, kutafuta mazoezi za miguu. Tukishatoka hapa, kuna hizi ni stand frame kwa ajili ya kusimama ili imsaidie mtoto kutafuta uzito wa miguu. Karibuni.
Hongera.
Asante.
Umesahau ya
Naamini wewe mwenyewe utakuwa umesomea hiyo, si ndio?
Tumepata mafunzo tofauti na hii
kwa ajili ya kutembelea ni walking frame kwa ajili ya wale watoto ambao wanaanza kutembea.
Nimemwona mmoja akiwa anatembea.
Mkuu Matron hajasomea hii, lakini ni moja ya watu wa mwanzo kabisa wa Child Support waliokuwa wamekaa na mkurugenzi wakati wa kuanzisha. Kwa hiyo ana mafunzo tofauti tofauti ya zaidi ya miaka 14. Madarasa miaka miwili ya kwanza kwa watoto wenye ulemavu, yeye ndo alikuwa anaingia darasani kufundisha.
Lakini mtu ambaye hajasomea kabisa yani kwa sababu ya
Unachokisema ndio hicho kinachosema mwanzo. Mwaka 1961 Mheshimiwa Diwani na wengine, Mwalimu Nyerere wakati anaingia kuongoza nchi alikuwa na wasomi watatu tu. Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Songa Mbele ambaye alinisimulia amefariki pale Songea. Yeye amesoma Qur'ani tu, lakini alishakuwa mkuu wa mkoa. Lakini wakati anadai uhuru alikuwa dereva wa Mwalimu Nyerere, yani dereva taxi. Mwalimu Nyerere alikuwa anapanda hiyo taxi anamuendesha. Kwa alipokuja kupata urais akamchukua yule kwenda kuwa meneja wa TANESCO. Lakini baadaye akamchukua kumpa mkuu wa mkoa. Ni kwa sababu aliamini juu ya kipaji na namna alivyo. Sasa huyu amekaa na mtu miaka, lazima atakuwa amejifunza. Mtu ambaye hajifunzi kwenye hilo, wanasema skills yoyote au elimu yoyote huipati darasani peke yake. Ukikaa na mtu unajifunza. Kuna lugha wanasema ukaa na waridi unafanya nini?
Nukia.
Ndio ukweli. Hongera kwa hilo. Sababu usipokuwa na jitihada mwenyewe hata riziki kuipata inakuwa ngumu. Kwa hiyo unapata riziki kulingana na uwezo wako wa kujifunza. Hongera kwa hilo.
Kuna watu wenye mahitaji maalum pia nao wanakuja kujifunza. Tuna darasa la watu wenye uziwi, wapo wanajifunza cherehani, japokuwa sasa tumesimama kwa muda kidogo, lakini tunaendelea na shughuli yetu. Na vile vile tuna fundi ambaye wanatushonea uniform za watoto, manake tunatoa uniform katika shule yetu hii kusambaza kwenye shule nyingine. Fundi wetu pia ni huyu hapa ambaye anatushonea nguo za watoto. Na vile vile stafu wa hapa nao wamejifunza cherehani, kwa hiyo tuna mafunzo pia ya cherehani na tunashona nguo za watoto, na huko mtaani pia tunapata riziki kidogo kidogo kupitia hizi cherehani. Karibu sana.
Mimi niseme kitu. Nilikuwa namwambia bwana sana, nimeongea sana mtu wa utawala. Hawa watoto kikubwa wanachokitaka ni uwezo wa kwao wa kufanya vitu binafsi. Kwa sababu ukimwambia asome afike chuo kikuu hawezi akafika huko. Lakini ukimpa hii skill kwamba awe fundi wa gereji, awe fundi wa nguo, ndio itakayempa riziki ya kuendesha maisha yake. Wakati niko Songea pale, kuna mtu mmoja ameandika shoemaker. Mimi nikasema kwa nini? Maana ni maarufu, lakini kumbe maarufu ni kwa sababu ya mlemavu wa mguu mmoja. Lakini pia mkono mmoja huu hana vidole. Lakini fundi mzuri sana wa viatu. Sasa mimi nilikwenda mwisho nikamzoea, nikamuuliza umefanya wapi haya? Akasema kuna shule nilisoma miaka hiyo ya mission. Ndio walikuwa wananifundisha. Kwa hiyo pale ukikaa yeye kwa siku kuingiza 20,000 30,000 ni kawaida. Kwa hiyo hivi mtu ukimfundisha hasa hawa watoto, baadaye akitoka akapata mtu akamwezesha, manake ndio shughuli yake itakayomfanya aendeshe maisha. Kwa hiyo ni vema kuendelea kufundisha. Najua mmestop, inawezekana kuna mambo, lakini bado mnahitaji kuwafundisha hii skills. Na ikiwezekana mkurugenzi akikuwepo na hata kama hayupo, mwambie niongeze na vitu vingine. Nje ya cherehani kuna vitu vingine. Nilikuwa naongea na huyu bwana Twala, Magufuli alipita akakuta shule ya namna hii, lakini ilikuwa ya serikali ikiwa na miundombinu ya zamani imechakaa. Alivyoona vile akasema na watuma watu wa TAMISEMI na wizara nyingine waje kuona hii shule inarekebishika. Walipokuja wakasema kwa hali iliyopo haiwezi kurekebishika. Akatoa hela bilioni 2 kujenga nyingine. Imejengwa special kabisa, iko pale ikiwa na vitu tofauti tofauti, kwa maana ameweka skills za saluni, yani nini wanaita, nyinyi mnaita nini hii mnahitaji
Hii ni workshop ya
workshop ya hizo workshop. Iko workshop ya saluni, iko workshop kwa ajili ya cherehani, iko workshop kwa ajili ya kutengeneza garage kwa maana ya magari, iko yani ina full equipped kwenye kila maeneo.
Shule fundi
Kwa hiyo yule anayetaka saluni anakwenda kwenye saluni, anayetaka kwenda kwenye mapishi anakwenda kwenye mapishi. Ina watoto karibu 400 500 wanachukuliwa mikoa tofauti, wanawapeleka pale, iko Mtwara na ni boarding. By the way imejengwa ikiwa kubwa, na bahati nzuri naambia siku inazinduliwa, uliona siku inazinduliwa tulikuwa pale, na aliyekuja kuzindua alikuwa Profesa Mkenda. Sasa ile ni ya serikali na hizi ni binafsi. Shida ya serikali moja tu, unaweza kuweka kila kitu alafu baada ya mambo ya kuisimamia ikawa ngumu.
Usimamizi.
Nyinyi shirikianeni na wazazi mwasimamie watoto. Wakitoka vizuri wataendelea kutangaza hii. Na kuna kitu mnakikosea, sio mnachelewa, kuwa na primary level ili wasiende mbali, kwa sababu nyinyi ndio mnaowajua. Mnakuwa nao wanapotoka hapa kwenye primary level, mnaendelea kuwa nao. Akitoka hapa mtoto ana kila kitu.
Seme sana, natosha.
Asante sana. Hapa huku ni jikoni huku. Kwa sasa hivi tuna jiko hilo ambalo tuna provision ya kutoa gesi nje kwa sasa, lakini tunatumia ndani kwa sababu hatujatengeneza
Yaani
na wale vijana niliokuambia huwa tunawafunza na nini, mmojawapo ni huyu, huyo ni mlemavu, tunamfundisha kwa ajili ya kupika na maandalizi ya jiko na chakula. Alisoma hapa primary, nursery sorry, akaenda primary. Baada ya hapo mfumo haikuwa rafiki kwake, tukaongea na mzazi wake tukamleta hapa kwa ajili ya kumpa mafunzo ya upishi na nini. Baada ya hapo lakini anapata nauli, lakini akishafikisha umri wa kuajiriwa ataingia kwenye system ya kuajiriwa kabisa, kwa atakuwa naye ni msaidizi wa
Nilitaka kusema umeniwahi kuhusu gesi. Sasa hivi kuna modernity ya kutumia gesi. Inawezekana isiwe mitungi midogo ikawa mitungi mikubwa. Tena Mheshimiwa Diwani, nimetoka kumwambia hata mkurugenzi, kwenye shule zote kubwa za sekondari kuna mitungi ya gesi ile ya kuanzia tani 1.
Okay.
Wana install mifumo ya gesi. Mitungi unafungua nje huko, unakaa kama hapo uwanjani, huko nyinyi mnaendelea na shughuli
Naendelea kufanya shughuli
kuliko kuendelea kutumia kuni. Mfano kwenye shule za sekondari za kwenu, Mheshimiwa Diwani, kuni utakazotumia kwa mwezi mzima naweza zikajaa hiki chumba, lakini gesi utakayoitumia kwa miezi mitatu ni hiyo tani moja.
Yeah, ni kweli. Ni moja.
Unakuwa umesave miti mingi, umelinda mazingira, fanya vitu vingi umefanya.
Yeah. Yeah, mazingira.
Sasa kwanza ni kutoa gesi ndani ya eneo ikakaa nje, lakini pili, kutumia gesi ni faida kubwa.
Eneo kae nje.
Kwa nataka kusema hilo, lakini hawa wanaowafundisha nao wako professional au ndio ile wametoka nayo asili nyumbani?
Ni asili kwa hiyo anakuja hapo anafundishwa anapata nini, lakini leo hapo pako kuna purukushani kwa sababu ya hiyo shughuli.
Sawa sawa, hamna shida. Sawa.
Asante sana, asante sana.
Niwakalishe, naomba tukae kwa ajili ya kutufungulia sherehe yetu kwa maombi. Naomba atusimamie afungue kwa maombi.
Asanteni, tuombe. Ewe Mungu ulioko mbinguni, bila shaka watuona waja wako wapole. Tupo hapa kwa ajili ya huruma, kushikamana, kushirikiana, kuwasaidia watoto hawa wanyonge, kwani si makusudio yao ila ni matokeo ya uumbaji wako. Tunakuomba Mungu tusimamie katika hili, utupe mioyo ya ushirikiano, lakini vile vile tukuomba Mungu utupe wafadhili mbalimbali wa kuwasaidia Child Support kuendesha taasisi hii na wengine wawe nyuma yao. Tushikamane kwa upendo. Mungu tunakuomba utusimamie katika hili, utupokelee maombi yetu. Amina.
Asante sana, asante sana. Kwa imani yangu naamini basi Mungu ameshakuwepo mahali hapa. Hakuna litakaloenda tofauti. Yote yataenda kwa amani, yote yataenda vizuri kabisa, kwa sababu Mungu ameshakaribishwa sehemu husika. Basi bila kupoteza wakati, naomba timu iliyoandaliwa kwa ajili ya kutuletea na kutuongoza kwenye wimbo wa taifa, wote tukiwa tumesimama kwa heshima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Child Support Tanzania oye! Safi safi! Nipende kushukuru ndugu mgeni rasmi, karibu sana. Hapa ni mahala pazuri ambapo watoto wetu wanapata mafundisho mbalimbali kama ambavyo umepitishwa kwenye maeneo mbalimbali na kupewa elimu kinagaubaga ya mahali hapa. Ya, karibu sana maeneo haya ya Iwambi Child Support. Wazazi oye! Wazazi oye! Naomba nijitambulishe kwanza kwa majina, naitwa Humphrey Ngalawa, ndiye diwani wa kata hii ya Iwambi. Tunashukuru sana. Mimi ni mwenyeji, hivyo najidai kuwa na mgeni rasmi ambaye ni DAS wa mkuu wa wilaya jiji la Mbeya. Mimi nikushukuru sana kwa ajili ya uwepo wako mahali hapa. Karibu sana. Naomba niweze kumtambulisha yeye sasa rasmi, maana meza kuu wengine itifaki itakuwa chini ya kiongozi wangu, lakini kwa nafasi yangu naomba nimkaribishe mkuu wetu. Karibu sana na pia ujitambulishe. Karibu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa jina naitwa Aziz Mohamed Fakiri, katibu tawala wilaya ya Mbeya. Niko kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye alikuwa leo ndo awe mgeni rasmi. Nadhani kwa kina tutaongea kama ratiba inavyotaka. Asanteni na washukuru sana.
Nashukuru sana na karibu sana. Jisikie uko mahali salama.
Asante, nina salamu ya kwetu hapa nataka niwafundishe. Salamu ya Child Support Tanzania. Nikisema ulemavu, nyinyi mnaitikia si kushindwa. Sawa? Ulemavu si kushindwa. Ulemavu si kushindwa. Karibuni sana. Asante na kushukuru sana ndugu MC kunipa nafasi hii ya kutambulisha meza kuu. Napenda kuanzia kwa mkuu wa shule anaitwa Demetrida Chahe. Huyu ndo mkuu wetu wa shule ya CST Inclusive School, lakini pia yuko sambamba na mwenyekiti wa wazazi. Karibu sana mzee wangu. Namjua mimi napenda kumtambua kwa jina la Babu Ian kwa sababu yeye ana mtoto hapa. Karibu sana mzee wangu. Lakini pia kama nilivyowatambulisha mwanzo, nilivyowaambia mwanzo kuwa leo ni maadhimisho ya siku ya watu wenye ulemavu, napenda kumtambulisha mwenyekiti wa Chavita, Shivyawata samani, ndugu Damas Mwambeja ambaye tupo naye hapa. Karibu sana mzee wangu. Lakini naomba nimtambulishe ndugu aliyotufungulia maombi yetu leo, aliyotufungulia shughuli yetu kwa maombi. Karibu sana mkuu. Ukiachana na hao, kuna mtu mzito sana kwenye taasisi yetu. Hawa ni kikatiba wanaitwa founders wa Child Support Tanzania. Anaitwa Pascalia Mwaisaka. Karibu sana. Lakini pembeni yake tupo na afisa miradi anaitwa Doreen Mayani. Karibu sana. Na bila kujisahau mwenyewe, naomba walimu pia tupite mbele tu niwatambulishe.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu.
Basi kwa sababu anaendelea kukaa na watoto, utaona tu wamevaa t-shirts nyeupe na zimeandikwa Child Support Tanzania. Naomba msimame hata muwapungie wageni waalikwa. Na hawa ni baadhi yao. Kwa ujumla shule na walimu na non-teaching staff ambao sio walimu, jumla ni 21. Hawa ni sehemu yao, wengine wametawanyika kwa ajili ya kuhakikisha shughuli yetu inaendelea vizuri. Kwa kuna walimu wa inclusive education hapa, lakini kuna watu wengine ni gardeners. Pia tuna mtu ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa kwanza kabisa Child Support Tanzania, sasa hivi ni staff. John Ambokile, naomba usimame. Yule ndo anayetuangalizia mazingira yetu hapa na kuwaonyesha kuwa Na tunaonyesha kuwa kwa vitendo tunachokifanya kinawezekana. Kwa hiyo wazazi wenye watoto wenye ulemavu, usione kama mtoto wako hatapata chochote. Huyo ni mfano mzuri sana. Ukiacha hapo, tuna watu tofauti tofauti pia wenye ulemavu ambao ni miongoni mwa staff wenzetu. Bwana Musa Kidiga ni mwalimu wa Braille, lakini pia ni mwalimu wa muziki. Musa, naomba upunge mkono. Asante. Tuna Lebeth, naomba utamwambia. Tuna Lebeth, huyu ni mwalimu, ni mtu mwenye uziwi. Asante sana. Kwa uchache sana naomba na mimi nimalizie. Naitwa Emmanuel Mpelumbe na mwakilisha mkurugenzi wangu Noela Msuya. Kwa bahati mbaya leo ilikuwa tuwe naye, mtoto wake amelazwa hospitali kwa ajili ya operation. Ameshindwa kuja sasa hivi, kama ataweza kufika baadaye nitamtambulisha. Asante sana.
Ewa, sasa nadhani umeshajua kwamba uliyekaa naye sio mtu muharamia, sio muharamia, ni mtu halali kabisa wa Kitanzania. Sasa bila shaka ni wakati mzuri wa kujitambulisha na mimi kwa sababu itifaki imezingatiwa.
Yaani, naomba mnisamehe sana. Kitu cha muhimu sana nimesahau kuwatambulisha wageni wangu, wageni wa shughuli hii. Naomba mnisamehe sana. Kwa ridhaa yenu naomba tupunge mkono wageni wote waalikwa ambao mpo huko na wazazi. Karibuni sana.
Asante sana. Kumbe wazazi mlikuwa mmesahaulika. Mmepoa sana leo. Nataka muonyeshe kwamba tupo. DJ, weka kidogo wazazi wazuri au wema sana kama tusipowakaribisha ndugu zetu kutoka vyama vya watu wenye ulemavu Tanzania na wao waseme neno kama wadau. Karibu Mheshimiwa Damas ili uweze kusema neno kama mdau wa Child Support Tanzania, kwa sababu huyu tunafanya naye kazi kwa ukaribu sana sana sana, na pia ni mwenyekiti ya kamati ya kudumu ya miradi Child Support Tanzania. Naomba nikukaribishe. Kwanza upunge mkono vizuri kwa wageni waalikwa na meza kuu ili wakufahamu kwamba miradi yote inayotekelezwa Child Support Tanzania, basi mwenyekiti wa kudumu ni ndugu Damas. Karibu sana.
Mbona mjachangamka jamani wazazi? Kwanza ni mwenyekiti wa chama cha walemavu wa viungo jiji la Mbeya, lakini pia ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu jiji la Mbeya pia. Lakini kwa CST hapa ni staff ambaye sionekani mara nyingi, lakini nipo katika shirika la CST kama alivyonitambulisha MC kwamba ninahusika katika kipengele kile cha usimamizi wa miradi yote inayoendelea hapa, ikiwemo na huu mradi wa shule ambao unaendelea hapa. Ni miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa kuijua CST. Naifahamu CST zaidi ya miaka 14 iliyopita. Kwa hiyo ninaweza nikaisemea CST popote pale, hata kama utaniamsha saa 8 za usiku nitaisemea vizuri. Kipekee nimefurahi kwa namna ya pekee leo kwa jinsi ambavyo tumekusanyika kwa pamoja. Lengo kwanza ni kwa mahafali ya shule, lakini pia kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya watu wenye ulemavu duniani. Na kama tunavyofahamu wote, shule hii ni shule ambayo jumuishi na watoto walio wengi hapa ni watoto wenye ulemavu. Na kimsingi kama unavyofahamu sasa hivi nchi yetu na ulimwengu kwa ujumla una harakati nyingi kwa ajili ya hao watu wenye ulemavu, kwa ajili ya kuwafanya wafike mbali zaidi na zaidi. Na ndio maana CST kwa njozi ya pekee waliamua kuanzisha hii shule kwa ajili ya kuwafanya hao watoto waende vizuri. Na nashukuru mgeni rasmi alipita kule katika maeneo yetu mbalimbali na kuangalia shughuli mbalimbali, kwamba sio tu katika kuandika, lakini pia kuna skills zinazoendelea pale. Ni jambo la kujivunia zaidi. Kipekee mimi ni mnufaika pia wa hizi skills ambazo zinaendelea hapa. Baada tu ya kumaliza shule nilikwenda katika vyuo mbalimbali vya watu wenye ulemavu na kujifunza vitu mbalimbali. Kwa hiyo habari hii ninaielewa vizuri, ni msaada mkubwa zaidi kama hao watoto tutakuwa tunawaendeleza katika mipango hiyo, kwamba wanapotoka shule basi waweze pia hata kuangaliwa vitu gani wanaweza kuvifanya. Na nimeshukuru hapa CST kuna muziki inaendelea, lakini kuna fani mbalimbali ambazo zinaendelea hapa. Kwa hiyo ni jambo la kipekee kabisa. Sisi kama vyama vya watu wenye ulemavu tunafurahia kuona shule jumuishi za namna hii zinazowapeleka watu mbali. Na kwa bahati nzuri mfumo wetu wa nchi sasa hivi wa elimu unakwenda katika mfumo huu ambao tutakwenda kuanza.
Nafikiri kama sikosei, mwakani tutaanza rasmi huo mfumo ambao utakuwa ukiangalia na kuendeleza vipaji mbalimbali vya watoto ambavyo wapo katika hizo shule. Kwa hiyo ni jambo zuri zaidi. Sina mengi ya kusema kwa sasa, niseme tu kwanza niwashukuru wazazi, walimu, staff nzima ya CST Tanzania kwa jinsi ambavyo wanafanya kazi hizi kwa umoja wa kipekee zaidi kuwaleta hawa watoto waweze kupata hii elimu. Wakati fulani inakuwa ni rahisi zaidi kuona tu watu wamekusanyika, ila ukiingia ndani kule unaona kabisa jinsi gani mambo yanavyofanyika katika hali ya ugumu pia. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi wazazi, kuna changamoto nyingi mgeni rasmi ambazo tunapambana nazo katika shule hii na katika miradi yetu hii. Lakini tushukuru tu kwa namna ya pekee wazazi pamoja na walimu na staff nzima CST wanavaa ule usika wa wenye ulemavu, na ndio maana unakuta mambo yanakwenda kwa namna ya haraka haraka. Unaweza kufikiri kwamba ni watu labda pengine wana fedha nyingi au pengine ni watu ambao wanajiweza, lakini unakuta ni kwa yule moyo wa kujitoa ndio ambao wanafanya haya mambo yazidi kuendelea zaidi. Kwa hiyo kipekee nizidi kuwashukuru tu wazazi na mgeni rasmi na ndugu zangu wote kwa jumla ambao tumefika hapa. Sisi kama vyama vya watu wenye ulemavu huwa tunapenda na tunafurahi zaidi tunapoona mashirika haya ya binafsi yanatushika mkono kwa ajili ya kuendeleza. Laiti kama tungalisema sisi tuanze au tuendeleze hapo wanapoenda hao watu mashirika binafsi, nafikiri ingefika miaka hata 50 tungekuwa bado hatujafika. Lakini wanatushika mkono, wanakuwa ni mkono wetu wa kuume na wanaendelea mbele zaidi. Kwa hiyo message ya watu wenye ulemavu inafika mbali zaidi. Kipekee nizidi kuwashukuru sana, asanteni kwa nafasi hii.
Nashukuru sana ndugu Damas kwa kutupa AB kidogo tupate mwanga juu ya nini kinachofanyika Child Support Tanzania. Lakini ndugu mgeni rasmi, ni kuhakikishia kwamba Child Support kila kazi tunayoifanya huwa mdau wetu wa kwanza tunayemweka mbele ni serikali. Yaani serikali ndio huwa inakuwa kipaumbele chetu cha kwanza. Na kwa nafasi kama hii naomba basi nimtambulishe mwenyekiti wa mtaa wetu ambaye yeye sasa atamkaribisha diwani atoe neno kama mdau sasa, kama mdau kutoka serikalini ambaye yeye tunafanya naye kazi kwa ushirikiano mkubwa kabisa. Karibu.
Mabibi na mabwana, napenda kuwasalimia habari za leo. Na vijana wenzangu, habari za leo. Wazee wenzangu, wazee wangu, shikamoni. Asante sana. Basi kwa muda huu ninapenda kwanza kuwashukuru na kuwapongeza shirika hili la Child Support kwa kutusaidia kazi kubwa wanayoifanya mahali hapa. Maana hii kazi ilikuwa ni kazi ya kwetu sisi serikalini, lakini tunawashukuru mmeweza kutusaidia kufanya mambo makubwa sana kuweza kuwawezesha hawa watoto kututunzia na kuwalea mahali hapa. Mungu awabariki, awatie nguvu, aendelee kuwaongeza maradufu kwa hapo mnachokifanya. Basi kwa muda huu nitapenda nimkaribishe Mheshimiwa Diwani. Karibu baba.
Maadhimisho oye! Maadhimisho oye! Rasmi, nipende kushukuru tena kwa ajili ya wakati mzuri na kuwapongeza pia zaidi Child Support Tanzania kwa kutambua mchango wa serikali, kutambua mchango wa serikali kama wadau wakuu wa kusapoti shughuli zao na uwepo wao kuwa mahali hapa. Eneo hili pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, walipata kupitia serikali ya halmashauri ya jiji la Mbeya. Walipata kwa gharama ndogo sana. Lengo tu kwamba waanzishe mradi huu mkubwa wa kuwasaidia watoto wetu mbalimbali wa mazingira yote. Kama halmashauri jiji la Mbeya ambaye ni mdau mkubwa aliweza kuonekana kusapoti shughuli hii na kupata eneo hili mahali hapa. Lakini pili, nipende pia kutoa mchango mwingine ambao halmashauri ya jiji la Mbeya ulifanya kwa ajili ya Child Support, ni upatikanaji au kuondoa miundombinu ambayo ilishawekwa hapa maeneo haya. Hapa katikati ya ile eneo mgeni rasmi palikuwa na bomba kubwa sana la maji, kubwa Ambalo kuliondoa gharama yake ni kubwa sana, ilikuwa ni ngumu, na walipigiwa mahesabu around milioni 10 na kitu, 18, kwamba walipe ili waweze kuondoa ule nini, lakini kupitia ofisi yako ya mkuu wa wilaya, ya mkuu wa mkoa pamoja na halmashauri jiji la Mbeya, tulishirikiana kwa pamoja, lile bomba liliondolewa bure, kwa hawakutoa gharama yoyote. Kwa hiyo kama wadau hatukaa mbali sana na Child Support, tukiangalia umuhimu wa huduma ambao wanaitoa kwa watoto wetu, tukaona hiki ni kituo muhimu, ni lazima tuwasapoti. Pia umeme, walipata shida kupata umeme, hapakuwa na transformer eneo haya, lakini tulifanikisha hili, wakafanikiwa wakapata huduma ya umeme. Kwa hiyo tunatambua mchango wenu, ndio maana kama serikali inakuwa jirani nanyi, na bado ninyi pia hamkaa mbali na serikali, pia mmekaa jirani, pia mmetumia akili mno pia kuwa jirani na serikali. Na leo hii Mheshimiwa Rais yuko mahali hapa, yuko chini ya serikali. Kwa hiyo mmetumia akili kubwa sana. Anantonya hapa nisahau. Barabara walikuwa pia hawana barabara, lakini kupitia ofisi ya diwani tukaandika madokezo, tukapata barabara ambayo inaingia moja kwa moja. Na bado pia miundombinu ya maji kwa ni mibovu. Mwaka jana walipata majanga mahali hapa makubwa, maji yaliingia kote kwenye vyakula nini jikoni wapi, lakini baada ya mkurugenzi kunipigia simu nami nikawa haraka nikapiga watu wa TARURA, wakaja wakapima hapo, wakaweka mfumo wa maji taka, yale maji ya mvua angalau yapite pembeni na hili eneo, na wakajenga mifereji tayari. Ukiangalia hapo pembeni kuna mifereji ilijengwa, nilikuwa ni maalum kwa ajili ya shule hii. Kwa hiyo nipende kushukuru pia serikali yetu sikivu ya Mama Samia ambayo ni sikivu. Mambo mengi yamefanyika chini ya uongozi wa serikali. Kwa hiyo mimi napenda kushukuru serikali yangu, na kama diwani wa kata ya Iwambi pia niwashukuru kwa ajili ya ninyi kuangalia kwamba serikali ni muhimu kwa ajili ya support mahali hapa. Nashukuru sana, asante MC. Lakini nimemwona pia mwenyekiti Harris.
Niwachoshe. Naitwa Filipo Mbembati, ndio mwenyekiti wa mtaa wa Mayombo. Asanteni sana.
Shukrani sana. Nadhani mpaka hapo ndugu mgeni rasmi utakuwa umeshapata picha. Kwa nini sisi tunasema we are proud of Tanzanian government. Tuko proud, tunajivunia sana kuwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu kwenye kila jambo huwa inatushika mkono. Kwa sababu tungekuwa tunasema mnatushika mkono kwenye shida tu, basi leo hii furaha msingehudhuria. Lakini umesikia maneno kutoka kwa diwani kwamba tumeshapata pia majanga na serikali hamkutuacha. Tunashukuru sana sana sana, na tunajivunia kuwa na serikali imara kabisa ya Tanzania. Lakini naomba kuna walimu kutoka shule za Iwambi, walimu wakuu shule ya Iwambi, au kama ni umekuja kumwakilisha mwalimu mkuu, naomba tusogee mbele. Yes. Shukrani sana. Wakati huu naomba Child Support Tanzania muendelee kujiandaa kwa ajili ya kutuletea burudani nzuri kutoka kwa watoto wetu. Wale wahusika, naomba muendelee kuandaa watoto. Naomba muendelee kufanya maandalizi wakati wakuu wetu wa shule wanasogea mbele. DJ, tuhamishe kidogo. Watoto ni siku yenu leo. Kula burudani, kula burudani. Cheza vizuri, cheza vizuri. Wazazi tuwasindikize watoto jamani. Tunasimama kidogo wazazi kuwasindikiza watoto. Leo ni siku yao muhimu. Wazazi, wadogo, hatupoi, hatuboi. Hatupoi, hatupoi.
Yes, hello.
Yes, walimu Child Support Tanzania, naomba tu haraka kidogo kuwapanga watoto. Tuko nje ya muda. Tuko nje ya muda. Naomba tuende tuwapange watoto kwa ajili ya kutupa burudani.
Asante. Tunaongozwa na kauli mbiu. Kauli mbiu yetu ya siku ya watu wenye ulemavu duniani kwa mwaka huu inasema tuungane kuokoa watu wenye ulemavu ili kufikia malengo endelevu. Hiyo ndo kauli mbiu inayotuongoza mwaka 2023 kwa siku ya watu wenye ulemavu duniani. Sasa nadhani tumeshapata taarifa nyingi kuhusiana na Child Support, lakini kiundani tutazipata zaidi kupitia afisa utawala wetu na fedha au mratibu miradi atakayetuongoza kujua ni nini, miradi gani tunaifanya tukiwa kama Child Support Tanzania. Lakini kabla ya hapo nilikuwa nimetoa tangazo mwanzo, kuna watu nafikiri unanyanyuka kimya kimya. Kwa wakati kama huu naomba nimkaribishe mratibu miradi Child Support Tanzania aweze kutupitisha kwenye miradi mbalimbali, shughuli mbalimbali tunazozifanya, ikiwezekana tangu tumeanza tumepita wapi, tumefanya nini kwa watoto wetu, lakini mpaka sasa Child Support Tanzania tumefikia wapi. Nikukaribishe ndugu Dorini Mayani kwa ajili ya kutupitisha kidogo. Karibu. DJ, umepoa sana ndugu yangu. DJ umepoa sana.
Mimi ni mratibu miradi kutoka shirika la Child Support Tanzania, na nipo kwa ufupi kueleza nini Child Support Tanzania tunafanya, shughuli gani tumeshazifanya na tunazoendelea kuzifanya. Yes, kwa huo muda wa miaka 15 ambayo tumekuwa tuko kwenye field. Kwa kifupi mpaka sasa tuna wafadhili wasiopungua 4. Tuna CBM, tuna ambao wako Dar es Salaam na Ujerumani, lakini tuna Able Child Africa, tuna Lagunwala Foundation ambao wote wako Uingereza, lakini pia tuna Foundation for Civil Society, wao wako hapa hapa Tanzania, ambao tuna project tunafanya nayo ambayo imefadhiliwa na Umoja wa Ulaya EU, lakini pia tuna OSEA ambao wao wanatufadhili pia. So kwa miradi ambayo tunaitekeleza mpaka sasa ni ya hao wafadhili ambao nimewataja. Na kwa ufupi tuna miradi ambao tunatekeleza kutoka CBM ni mradi ambao ulikuwa wa miaka 3 unaisha mwakani. Katika huu mradi nini tumeweza kufanya? Tumeweza kufikia shule 13 katika halmashauri zote za mkoa wa Mbeya, na katika kila halmashauri tuna shule 2 ambazo tunafanya nazo kazi. Na kikubwa ambacho tumefanya kule ni kuendeleza na kusambaza umuhimu wa elimu jumuishi. Tumeweza kufanya miundombinu na kukarabati shule, lakini pia tumeweza kufanya identification kwa watoto ambapo tulikuwa tukiongozana na madaktari kutoka hospitali ya kanda ya rufaa, kitengo cha afya ya akili, lakini pia tulikuwa na daktari wa macho, tulikuwa na daktari wa masikio, wote kutoka hospitali ya kanda ya rufaa, lakini tulikuwa tuna mtaalamu wa viungo wa vifaa bandia ndugu Damas ambaye ni mwenyekiti pia wa miradi ya CST, lakini pia tulikuwa na wataalamu kutoka ESLAC shule ya pale Mwenge, shule ya msingi Mwenge. Wote hao kwa pamoja tulikuwa tukizunguka, tumezunguka halmashauri hizo zote katika shule zote 13 tukifanya identification tukifanya assessment kwa ajili ya kutambua hao watoto wenye mahitaji maalum na namna gani tunaweza tukawasaidia pale wanapokuwa darasani. Kwa hiyo lakini pia katika huo mradi tumeweza kugawa bima. So far tumegawa bima 130 katika kila shule tunatoa bima 10, lakini tumegawa awamu 2, kwa hiyo ni 260 katika kila shule zote 13 ambazo tumezifanya. Mwaka jana tulitoa bima 120, mwaka huu pia tumetoa bima, mwaka jana tulitoa bima 130 na mwaka huu pia tumetoa bima 130. Bima za afya ambazo zinawasaidia watoto kupata matibabu, na ina mfano hai ambao mwalimu mkuu pale anaweza mwalimu wa kitengo kutoka shule ya msingi Songwe Juu anaweza akaisemea baadaye kama atapata nafasi, lakini kwa ufupi kuna mtoto ambaye Alikuwa na matatizo ya kuanguka, haeleweki anaumwa nini, lakini mzazi alikuwa anashindwa kumpeleka shule. Lakini kupitia ile bima ya afya ambayo tumemgawia, ilikuwa ni mwezi wa 5 kama sikosea au wa 6, yule mtoto aliweza kwenda rufaa, akapata matibabu, akafanyiwa kipimo cha ni RM, nini? RMI CT scan, na akagundulika matatizo aliyokuwa nayo, na sasa hivi alikuwa hawezi kutembea, lakini sasa hivi anatembea. Ni mfano ambao ni halisi. Lakini sio huyo tu, tuna watoto wengi ambao ni mifano ambao wamenufaika na zile bima za afya ambazo tumekuwa tukizitoa. Lakini kupitia CBM tumeweza kugawa wheelchair ambazo baadhi ni kama aliyokalia Loveness hapo, lakini tumegawa katika shule zote 13, ambapo sio wheelchair tu, tumegawa vifaa saidizi kulingana na ulemavu na uhitaji wa mtoto. Tumegawa wheelchair tu, lakini pia tumegawa fimbo nyeupe, lakini pia tumegawa yes, tumegawa hivyo na vitu vingine ambavyo mtoto anakuwa ana uhitaji navyo, na madaktari wakishapima wakaona kwamba huyu anahitaji, basi tunamsaidia kwa namna hiyo. Lakini mbali ya hivyo, nimesema tumefanya miundombinu kupitia huo mradi wa CBM, lakini kwa upande wa Lagunwala tuna mradi ambao wenyewe umejikita zaidi kwenye tiba mazoezi, ambapo tumekuwa tukiwaengage wa maphysiotherapist na occupational therapist kutoka hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya, ambao wamekuwa wakitoa mafunzo kwa walimu, lakini wamekuwa wakija kusaidia wale watoto wenye kuhitaji mazoezi namna ya kuweza kuwapa unafuu na pia sio tu unafuu, lakini pia kuona namna gani yule mtoto anaweza akasaidika mbeleni baada ya yeye sio anapata tu elimu, lakini ni yani skills gani ambazo anaweza akazipata yeye kuweza kumudu kujihudumia na kufanya shughuli zake za kila siku. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya, na juzi walikuwepo hapa madaktari kutoka rufaa, Dr. Serafin na Dr. Serafin Mushi, lakini na Dr. Shayo, wote wanatoka kitengo cha mazoezi pale rufaa. Lakini pia tuna mradi wa OSEA, wenyewe ni kwa ajili ya kuwasaidia vijana wenye ulemavu kupata skills mbalimbali ambazo wanaweza wakaendesha maisha yao ya kila siku kwa kujiingizia kipato kidogo kuweza kumudu maisha ya kila siku. Wao wamekuwa wakijifunza sana zaidi cherehani, ambapo tunao baadhi ya vijana ambao wameshahitimu. Tuna ni mradi niseme ni mafunzo ambayo yanaenda kwa phase. Kwa hiyo phase ya kwanza ilishatoka, nadhani ni mchakato ambao unaendelea wa kuingiza wanafunzi wapya kwa awamu inayofuata. Mbali na hilo pia tuna mradi mpya ambao unaenda kuanza mwaka huu ambao sijawataja, hao ni wafadhili wanaitwa BMZ, ni serikali ya Ujerumani. Wao wanaenda kufadhili mikoa mitatu, mkoa wa Katavi, mkoa wa Songwe na mkoa wa Rukwa. Ni mradi ambao umeshaanza mwezi huu wa 10. Shughuli tayari zimeanza na tarehe 3 tutaenda kuadhimisha maadhimisho kimkoa wilaya mkoa wa Katavi. Ndio maana leo tumeamua kufanya hapa, na tarehe 2 watu wengine watakuwa Dodoma na wengine watakuwa Katavi. Huo mradi wa CBM, wa BMZ wenyewe utakuwa na jumla ya shule 18 kanda hii ya kusini juu huku, ambapo watanufaika kwa shughuli almost zile zile ambazo tulikuwa tunazifanya kwenye mradi wa CBM, lakini wenyewe unaenda kukava zaidi upande wa Rukwa, Katavi na Songwe. Ni mradi wa miaka 5 ambao utaenda kugusa watoto wengi zaidi, kwa sababu kwa research na feasibility study ndogo iliyofanyika kuna uhitaji mkubwa sana katika upande wa huku juu, na elimu jumuishi bado haitekelezeki kwa namna kubwa sana. Lakini ukatili wa kijinsia, ukatili wa watoto, mimba za utotoni ni tatizo ambalo tumeliona, na kama CST tunaenda kulifanyia kazi tukiunganisha nguvu na viongozi, kwa sababu wametupokea vizuri na wameahidi kutupa ushirikiano. Kwa hiyo utetezi wa haki za watoto tutaenda kuendeleza kule na kuhakikisha kwamba watoto wanapata haki zao zote za msingi, ikiwemo kulindwa, lakini pia kupata haki ya kupata elimu.
Lakini pia tulikuwa tuna mradi wa German Embassy ambao wenyewe uliisha mwaka jana, ulifadhiliwa na serikali na balozi wa Ujerumani, ambao wenyewe ulitokana na tunzo aliyoipata mkurugenzi, tunzo ambayo alipata yeye kama mwanamke pekee Afrika Mashariki kama sikosei, au Afrika nzima, alikuwa ni yeye peke yake. Na hiyo tunzo ilimpelekea kupata mradi ambao ulikuwa ni mradi wa miezi 6. Wenyewe ulifanyika Mbeya mjini, lakini ulifanyika wilaya ya Rungwe, ukafanyika mkoa wa Dodoma na mkoa wa Rukwa. Yes, ambao ni mradi ambao nao ulileta impact kwa kiasi chake, kutokana japokuwa ulikuwa ni wa muda mfupi, lakini impact yake imeonekana na mpaka sasa hivi tunaendelea kuona kile ambacho tulikipanda kwa walimu, wanafunzi na viongozi mbalimbali ambao tulikuwa tukishirikiana nao. Yes, wenyewe mradi ule ulilenga zaidi watoto wasioona kabisa, blind na wenye vision, low vision, lakini wenyewe uliwalenga zaidi watu kwenye upande huo. Ni mradi ambao tuliutekeleza kwa miezi almost 6 ya utekelezaji, na yes, kama nilivyosema tumeona impact zake. Na nadhani kwa ufupi ni hivyo, kama nitakuwa nimesahau itakuwa ni machache, lakini so far hiyo ndio miradi ambayo tunaitekeleza kwa shirika. Yes, asante.
Kwa sababu tunaelekea kupata risala kutoka Child Support Tanzania ambayo itasomwa na afisa utawala na fedha ndugu Emmanuel Mpelumbe. Naomba kidogo DJ umuandae. Nafikiri nikisema umuandae, umuandae kiakili, kimwili na kiroho pia kwa ajili ya kutusomea risala nzuri ambayo itampa nafasi au itampa neno la kuliongea ndugu mgeni rasmi atakapokuwa amepata nafasi, kwa sababu tunafahamu risala ndio ambayo inampa neno mgeni rasmi. Kwa hiyo naomba DJ umuandae kisaikolojia ndugu yetu atakaye kuja kusoma risala. Kwa hiyo nataka ngoma utakayopiga uhakikishe amecheza, mwili tumeuona, roho ndani imesisimuka, pamoja na akili imejiandaa kwa ajili ya kutusomea risala yetu. Karibu DJ.